Mungu aliyekuumba anajua kusudi lako, na Mungu haumbagi mtu kwanza alafu akaumba kusudi lake. Anaumba kusudi la mtu alafu anamuumba huyo mtu. Ni kama vile wale waheshimiwa kule Japani, hawezi kutengeneza spare ya gari ambalo alipo sokoni. Hello? Kwa hiyo ukienda dukani leo gari lako lina tatizo fulani, spare unayoenda kuitafuta ipo kwa ajili yako, ilitengenezwa. Lile gari ulilonalo lilitengenezwa kwanza, alafu spare unaokuja kukutana nayo ilitengenezwa kwa sababu walijua kuna mtu fulani yuko mahali fulani mwenye gari fulani na litapata shida fulani, kwa hiyo spare yake iwe inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeko duniani kwa bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye yuko duniani kama ajali. Kila mtu amekusudiwa na Mungu kuwepo duniani. Na nikwambie kitu, umeletwa kujibu swali fulani. Kuna watu wamekaa mahali wanateseka ni kwa sababu tu wewe hujakaa kwenye nafasi yako. Utajiuliza, mtumishi, sasa nitajuaje? Nitajuaje? Hata mimi sijui, lakini anayejua ni Mungu, ndo anajua amekuleta kwa ajili ya nini na ameweka msukumo wa nini ndani yako, amekuwekea msukumo wa kufanya nini. Na ukikifanya hicho kitu utafanikiwa kwa sababu umeitwa kufiti kwenye hiyo nafasi. Lakini wakati unapoendelea kuacha na kurudi mbali, najisikia ninatamani, ninajisikia ninaweza, hufanyi, najisikia, najisikia, unazidi kucheleweshwa, na ndo hapo tunakupata ni mzee usiyekuwa na matunda ya nguvu za ujana wako. Mungu amekupa nguvu kwa ajili ya kufulfill kusudi ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Wanaonielewa sema tena amen. Wanaosikitika sema amen.